Dodoma Jiji ina miaka 6 toka ilipokuwa Dodoma Football Club mpaka mwaka huu, yani toka 2017 mpaka 2023. Tumeona timu zetu nyingi zile za kawaida zimechukua miaka mingi sana kuwa na vitu serious kama kuwa na duka la kuuza merchandise. Kwa hivyo kwa timu ndogo changa kama Dodoma Jiji ambayo ina miaka 6 tu, kuhakikisha wanakuja na mpango kazi kama wakuwa na duka kwa ajili ya kuuza merchandise zao, hili ni swala la kupigiwa makofi mengi kweli kweli. Na hili sio swala ambalo unaweza kuliruka kama kweli unafanya uwekezaji serious kwenye swala la michezo. Klabu kubwa zote duniani zina maduka haya aina hii. Mimi ni mnazi lialia wa timu ya Manchester United, wala sio uongo, watu wanafahamu hilo nchi nzima hii. Na hali yetu ni mbaya, acha bana, mambo vipi? Kwanza tumeibiwa juzi. Sasa ukienda pale kwenye duka la merchandise la lililopo Old Trafford pale, kwa sababu ya ule upenzi wa timu ulionao, unataka kama kulibeba duka zima uje nalo. Yaani haliishii kwenye jezi mpaka vile vikombe, mugs zile, sijui key holders, kuna scarf, kuna kila kitu, ma jackets na vitu vingi vingine. Kwa hivyo najua huu ni mwanzo kwa Dodoma Jiji, lakini niwatie moyo, hatua mnazozichukua na kwa muda wa timu hii ambayo imekuwa na uhai ni sahihi sana. Kwa hivyo tafika mahali naamini, kwa sababu mawazo haya hayakuja tu, mnaangalia timu za dunia ya kwanza, zile timu za kweli kweli kabisa zinazoongoza dunia hii zinavyoendeshwa na mambo wanayoyafanya, naamini huko ndiko tunakoelekea, na pengine tutaziboresha idea walizonazo ili zikidhi mazingira yetu, zione watu wetu wanaweza kununua vifaa vyetu kwa bei gani na kadhalika. Unajua nchi hii watu wengi wana timu mbili. Mimi na Mgosi Shekimweli hapa najua si ni watu wa Coastal. Lakini tutakuwa na timu yetu ya pili. Sasa Dodoma Jiji, kwa sababu hii ni timu ambayo sisi wote tumekuja, sisi ni wakazi wa Dodoma. Haijalishi tumetoka wapi, si ndio? Na tuna jukumu la kuiunga mkono. Hii ndio timu ambayo kwanza uwezekano kwa sababu ya mipango yake na kuongozwa na watu wenye akili zao timamu, kwanza ina potential kubwa ya kukua, lakini pia ndio ambayo inaweza watu wa mpira ikatupa burudani mara nyingi zaidi tukiwa Dodoma kuliko timu nyingine yoyote. Watakuja Simba hapa watacheza na Dodoma Jiji, watakuja Yanga hapa watacheza na Dodoma Jiji, watakuja Mashujaa hapa watacheza na Dodoma Jiji. Kwa hiyo kati ya timu tuna mechi angalau 15 hivi kwa msimu mzima ambazo tunaweza kuiangalia Dodoma Jiji tukiwa hapa. Hakuna namna nyingine zaidi ya sisi kuipenda Dodoma Jiji. Na niwahakikishie sisi huku serikalini tutahakikisha yale yote ambayo sisi tunatakiwa kutia mkono wetu kuhakikisha Dodoma Jiji inafanikiwa, sisi tutayafanya kwa nguvu nyingi, ndugu zangu. Kwa hiyo sisi kama wakazi wa Dodoma tuna majukumu mawili. Kwanza, kuisaidia Dodoma Jiji kuongeza kipato chake ili iweze kujiendesha sawa sawa. Na hili la jezi ni miongoni mwa avenues za kwanza kabisa za kujiingizia kipato. Kwa hiyo wakazi wa Dodoma, wananchi wote tunaokaa hapa, iwe kwa kazi ama tumehamia moja kwa moja kwa sababu nyingine, biashara na kadhalika, tuhakikishe tunaisapoti Dodoma Jiji.